Recap nyingine tena na ya mwisho kwa leo, Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Lady Jaydee ametoka kufanya show kubwa sana ya miaka yake 20.
Yeah.
Mlikuwepo nyinyi, lakini hamkuingia ndani.
Yeah.
Unajua bwana, kidogo tunaelewaga changamoto za vitu kama hivi.
Yeah.
Nadhani hatuwezi tukamlaumu yeye wala nani. Unajua hata sisi ingekuwa ni wadhamini wa ile show.
Mimi nimesimamia kila kitu, nimelipia, alafu uje tu mtu chukue content.
Alafu mtu uingie uchukue content kirahisi rahisi, yeah.
Hapana, utanilaumu tu.
Yeah, kwa hiyo ni kawaida kwa kilichotokea.
Tunaelewa, watu
Yeah.
Mimi nilipenya kidogo.
tunaelewa sana, wala hata watukunji.
Yeah.
Uliingia?
Nilipenya kwa yani ile bila kamera lakini.
Yeah.
Unajua kuingia kama bila kamera ulikuwa unaruhusiwa.
Nilipenya kidogo nika
Kuangalia sio kwamba ulikuwa unakatazwa, lakini kushuti
Kuangalia fresh. Yeah.
yeah, it happen sana.
Yeah.
hatukuwa naruhusiwa kwa sababu media partner ndo alikuwa live, eh?
Kwa live
Haikuwa live, yeah.
Yeah. So unamharibia biashara yake.
Kwa hiyo ni kawaida. Ni kama unaharibu biashara, sure.
Waruhusu wadau.
Yeah. Lakini kuna watu walipatapata vi clips.
Maana
Niona diz hapa nyinyi tu mlikata tamaa mapema.
Yeah.
sijui kwa sababu hata hivyo unajua kuna ile mtu akishakuzuia kitu chake alafu ukalazimisha ukakipeleka, unaenda mwisho siku labda akakufanya chochote akupiga strike kwa shida nini sasa?
Ulazimishi. Yeah.
Unanielewa?
Kuna wanangu hao yani nikuta mmemba msingie wote hapo. Mpe dakika kama 10 umuone.
Kashapenya.
Yeah.
Alafu wamuone. Sasa ile unajua unafanya kazi under pressure, yani kwamba angekutwa itakuwaje hapa. Kwa hiyo si hatutaki zile.
Okay.
Yeah.
So alifanya show yake hiyo, na Jumatatu ndio hivyo ameachia video ya ngoma inaitwa One Time. Reggae fulani hivi nzuri sana. Narudia tena kwa mara nyingine, nimekuwa nikisema kwa kipindi kirefu mara kwa mara kwamba Lady Jaydee hataki kuzeeka kwenye muziki.
Yeah, yani wanao wenye mitazamo hiyo wasahau.
Yeah.
Yeah.
Anakula sahani moja na wadogo zake.
Hivi sauti haizeeki.
Sauti haizeeki.
Sauti haizeeki.
Wewe si unaona inavyozidi kuwa tamu.
Sauti haiwezi kuzeeka.
Kabisa. Naona kabisa kwa sababu anaenda kutoa albamu ya 8. Yeah, album 7 tayari, ya 8 inakwenda kutoka. Kwa hiyo angalia hata yeye mwenyewe ambavyo sasa hivi amekuwa na hiyo speed, hataki kurelax na nini, kwa sababu sasa hivi tunazungumza juu yuko Mwanza Miaka 20 inaendelea Mwanza.
Version ya Mwanza.
Yeah, yuko Mwanza.
Yuko Mwanza kule. Kwa hiyo unaona kabisa anakwenda na kasi ile ile na hahitaji sasa hivi sijui mtu amwandalie show amfanyie nini.
Okay.
Yeah.
Show zake anaandaa mwenyewe.
Komando kweli kweli.
Komando, unaona. Kwa hiyo yeah, na by the way nimependa kilichofanyika kwenye ngoma yake mpya.
Tafsiri ya komando.
Ni ngoma fulani hivi ambayo
Haina watu wengi, yeye na yule jamaa.
yeah, mambo mengi fulani una enjoy kusikiliza tu muziki mzuri, pata vibe na nini.
Sure.
Alafu yeah, ni muziki fulani ambao unaweza kutulia hata kama una drive basi unaucheza huko zako home na nini. Ngoma fulani hivi kali.
Alafu mfanya style ambayo imekuwa adimu.
Yeah.
Reggae unajua kibongo ni adimu sana.
Wachache sana wao wanafanya.
Kidogo mauasama hivi.
Ehe.
Mauasama ndo mikato yake ile.
Akina Dogo Janja hapa nani, lakini reggae yes, lakini Steve alifanya kitambo sana.
Steve R&B.
Yeah.
Tambo.
Lakini reggae naamini bado ndo muziki ambao haufanywi sana kama na sio kwamba haupendwi, unapendwa, hasa hizi wanaziita lovers rock ama sweet reggae, ukizifanya na ikawa na melody kali.
Yeah. Yeah.
Na kwa KJD kwenye hii One Time naona pia kuna utamu na usikia kwenye sauti yake, kwenye midundo, na shout out pia kwa Ivan ndio ambaye ameongoza video.
Yeah. I said na directors wengi sasa hivi.
Baya jamaa.
Tayari wa vijana wanakaza.
Ngoma yako unatoa lini?
Ngoja tuombe uzima.
Niachie chorus tu.
Tuombe uzima inshallah.
Okay. Sawa, video ya Lady Jaydee One Time ambayo bila shaka itapatikana kwenye album yake 20, album ya 8 kwenye career yake. Album itakuwa na nyimbo 20 pia, kwa hiyo itakuwa ni album fulani ndefu.
Yeah.
Yeah.
So link hapo, nenda ukamwongeze views. Dada mkuu tunamuita, au sio? Tumalizie na G-Nako. G-Nako ndo msanii pekee ambaye amepeleka fedha South Africa. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni miaka 3 iliyopita.
Nimeona kwenye comment aliwaandikia hiyo.
Yeah.
Yeah, kumbe video alikuwa nayo tu ndani.
Yeah.
Lakini ngoma kali I see.
Jamaa na mawe. Alafu unajua mpaka nimeangalia comment yake alivyosema miaka 3, nikawa natamani nimuulize bro, ulikuwa unaweka ngoma ndani ya nini?
Yeah.
Yaani miaka hii 3 yote unaweka ngoma ndani kama hii ya nini?
Akingoma mara kali hivi. Yeah.
Ngoma moja kali sana.
Yeah.
Na hii inanipa picha kwamba inawezekana pengine store yake iko vizuri sana.
Iko heavy.
Kwa sababu kama hii ngoma ina miaka 3, imagine miaka hii kuanzia mwaka 3 nyuma katikati hapa kuna ngoma zingine ambazo pengine amezifanya hazijatoka. So ana ngoma kali kiasi gani huko ndani. So ni ngoma fulani ambapo kama mnavyojua G-Nako hajawahi kudisappoint. Kila anapokuja anakuja na ladha zake mwenyewe na mizuka yake. Unajua yeye kwenye kuvaa, kwenye kuimba, kila
Yeah.
Tofauti.
kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo
Na excuse katisha ngoma fulani kama dancehall fulani, uimbaji mzuri.
yeah.
Nimependa sana kwenye ile video Amembeba yule mrembo kwenye vile vitoroli kama vya ubongo vile, vya mizigo, afu kama afu dem anacheza pale kwenye hilo toroli.
Vya mizigo vile. Afa anacheza na
Idea fulani hivi amazing. Kazi nzuri sana ya Justin Campos.
Yeah, kali.
Afu ujue ni kwamba uzuri wa nyimbo, yeye ndo anaweza kawa anaiona ni ngoma ya zamani, na pengine masikioni kwake labda ishamchosha, ashaliona basi
Yeah.
Yeah, sure.
tu liende, labda ashalichoka kwake yeye anaita li.
Yeah. Yeah.
Lakini ni ngoma nzuri sana kwetu kwa sababu ni wimbo mpya masikioni.
Sure.
Unaona? Na sijui mapokeo ya watu wa radio na watu wa TV yatakuwaje, lakini nahisi kabisa kama ikipata rotation nzuri ni wimbo ambao utakaa kichwani na watu wataupenda.
Sana.
Na kingine huwezi kujua kama nyimbo hii pengine imetoka miaka mitatu ya nyuma.
Wewe sijua kama imetoka jana, sababu wewe kwako ni mpya.
Huwezi jua. Kwa hiyo utaelewa kwamba ni mziki mzuri yani. Ngoma ya kitambo lakini kama kileo ukisikia.
Yeah.
Anafanya muziki ambao unaishi, yani muziki ambao haufi. Unaelewa? Kwa sababu ngoma hata ingekuja kutoka pengine hata miaka miwili mbele, unaona kabisa ni ngoma hata game ibadilike vipi bado ni ngoma ambayo itapata nafasi tu.
Yeah. Yeah.
Na kingine ambacho nakiona kwa G-Nako ni miongoni pia mwa waimbaji ambao hawahangaiki. Yuoni ana struggle kuimba. Kwake nyimbo ni kama utani tu. Yani kawaida sana.
Sawa, yeah.
Yeah.
Na ni mtu wa hivyo, maana yake ni kwamba anaweza akatengeneza stock nyingi sana kwa sababu he's very talented. Yani kwake kutengeneza nyimbo, trust me, kuna wasanii hapa wavivu kweli kweli kurekodi kwa sababu wako limited kwenye talent yao.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona, yani kumwambia hebu nipe nyimbo 10 ulizonazo, hapana.
Yeah, sure.
Kweli.
Unaona, lakini hawa watu ambao ukisikia kwamba muda wote yuko studio, ngoma mpaka yanawachosha mengine, ndio hao kina G-Nako na Weusi wana record sana hawa jamaa.
Yeah, watu hatari hao.
Sana.
Mimi nakwambiaga kwa mara nyingi nimekuwa nikimwambia hata G na Joh Makini, uga natamani sana nipande kwenye gari yake alafu tuwe tuna kasafari karefu, labda tunaenda Bagamoyo. Atakusikilizisha nyimbo nyingi sana ambazo mpya hujazisikia fukali.
Mpya kabisa.
Alafu kingine ambacho wasanii wengi huwa naona wanacho ni kuto kujua sometime nyimbo sahihi za kutoa. Yaani unaweza
Hiyo ni
Maybe.
ukashangaa, mbona huyu jamaa ana mangoma makali, mbona hizi zingine kama anazitoa kama nyepesi?
shida, yeah. Kawaida ya.
Unajua kuna ile labda kuamini kwamba sijui game sasa hivi nitoe nyimbo fulani, nyimbo sio kali, labda tu kutokana na trendi, ngoja tu nipeleke hii.
Au pengine kwamba dada nikitoa safari hii ya kali inaweza ikafa hii kwa muda sahihi.
Nafikiri kuna muda ifika time kwamba unajua wasanii wao wanashirikisha hata watu muda mwingine.
Ngoja niangalie mwakani.
Kuna lazima gani? Hivi kana watu fulani labda wa media wako kwenye industry na nini.
Bana, sikiliza nani hapa, nitoe ipi hapo?
Hebu nitoe ipi hapa?
Yeah.
Yeah.
Ushauri nadhani kitu kizuri sana kwa sababu unaona kuna ngoma zingine kama unavyosema ukizisikiliza zilizoko store ni kali, alafu mtu anakuja kutoa, haitoi, ameweka tu ndani.
Alafu mtu haitoi, yaani unashangaa yani hatakuja kuitoa. Sasa unajiuliza sasa sijui nini, au wewe anaisikia tofauti.
Maybe.
Wewe
Hii ni ngoma nzuri nzuri tu.
Yeah.
umeshakusikia wasanii na makolabo makali makubwa mpaka leo hajatoka.
Yeah.
Alafu ni kitambo mpaka leo hii yani. So mimi
Huwa kuna sababu nyingi pia. Unajua kuna sometime wimbo unakuwa una historia mbaya kwako.
Labda.
Upendi tu kwa sababu fulani, labda director mlizinguana na utaki labda
Yeah.
Yeah.
utake kumpa kichwa au kumpa, atajiona sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakausha, pamoja kwamba nimempa hela yake, hii sitoi.
Yeah.
Au labda audio huwa inatokea hiyo kabisa, mtu anaichukia ngoma kwa sababu aliitayarisha mmezinguana naye.
Kabisa.
Unaona? So ngoma inaitwa Waist yake G-Nako. Ni ngoma ambayo ameirekodi na video ilifanyika miaka 3 iliyopita. Sasa sijui audio itakuwa tena nyuma yake. Unaona, kwa sababu video hiyo ina miaka 3.
Miaka mitatu, yeah.
Yeah.
Alafu audio sijui ilikuwa na miaka mingapi, lakini bado ni fresh kama ambavyo unaisikia, au sio? Na tunasubiri nyimbo nyingine ni audio tu. Kuna ngoma ya Neo Mitego, by the way, Haki,
Haki, yeah.
Haki.
japo yenyewe ni audio.
Imetoka audio tu.
So mara nyingi hapa tunapenda kuzipa muda zaidi zile ambazo zimetolewa na video.
Video. Unajua uzuri ni kwamba tukizungumza audio ikitoka tena video tutatakiwa tuzungumze tena.
Turudie tena, yeah.
Sasa ni bora tusubiri vitoke vyote,
Yeah.
Yeah.
tukija kupiga tumepiga tumemaliza.
Tumepiga kwa pamoja, au sio?
Yeah.
Bila shaka umeenjoy ngoma zote mbili yake Lady Jaydee, One Time pamoja na hii yake G-Nako. Zipo kwenye link hapa kwenye description ya hii video. Nenda kawaongezee views pia. Frederick Bundala, Skywalker, Escodona pamoja na Chris Favors. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye recap session hii ambazo zimekuwa nyingi kidogo. Kama wewe umesikiliza zote, basi wewe ni MVP.
Yeah, sure.
Most valuable nani?
Fun, tuseme MVF.
Fan, MVF. Yeah, wewe ni most valuable fan ambao kwa kweli SNS na wengi sana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
And you guys are the best.
Are the best for real.
Hadi siku nyingine tena, kwa heri.